Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu na Baba Askofu Bagonza, tunachukua nafasi hii kuwapa pole sana. Tumekuja na viongozi wengi wa chama chetu kutoa pole. Tumekuja na wajumbe wa kamati kuu ya chama, Mheshimiwa Godbless Lema na Mheshimiwa Boniface Jacob, namuita Boniai. Tumekuja na viongozi wa mkoa wa Kagera, of course, Chief Karumna alikuwa meya wa Bukoba mjini wakati ule kulipokuwa na chaguzi. Viongozi wa mkoa Mara wako hapa, wameongozwa na mdogo wangu Chacha yupo, na viongozi wa mikoa mingine kwa kweli wamekuja kulia pamoja na Baba Askofu. Tunawapa pole sana. Tumekuja hapa Baba Askofu, na namshukuru rafiki yangu Karanga. Kwa wale ambao hawajui, Karanga alikuwa Chadema, tulikuwa naye bungeni kabla hajaunga mkono Juhudi. Kwa hiyo tumekuja kukupa pole Baba Askofu kwa wingi kiasi hiki, kwa sababu wewe kama alivyosema askofu aliyehubiri, umelelewa vyema, umekuwa mtu unayezungumza kuhusu haki, na tumekuja kwa wingi sio kwa sababu wewe ni mwanachama wetu, ni kwa sababu mazungumzo unayosema yanafanana na kile tunachokisema, haki kwa watu wake. Ndio maana tumekuja hapa, na nashukuru kwamba rafiki yangu waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, tumekuwa naye bungeni, mimi tumehudumu naye kamati moja ya bunge, ni rafiki yangu, sio ule wa kuvuta, labda aje anikatae hapo, kwa sababu anaweza kunikataa mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kutoa pole na tunawapa pole sana. Na Baba Askofu, bila wala kuogopa wala kuona haya, wewe tunakufananisha na Askofu Desmond Tutu wa zama zile za ubaguzi wa rangi kule Afrika Kusini. Alisimama na kukemea utawala ulipokuwa unatenda maovu. Na wewe umekuwa mstari wa mbele katika nchi hii ambayo watu wanatekwa, wanapotea. Mtu anapotea, anatekwa. Ni viongozi wachache wanazungumza mambo haya, kwa sababu sio mambo mazuri kuzungumza zama hizi. Unaweza ukatoka hapa na wewe ukapotea. Sasa wale watu wachache wanaoweza kusimama na wakasema hilo ni kosa, halifai, hao watu ni watu wanastahili heshima, na sisi tunakuheshimu sana Baba Askofu. Poleni sana watu wa Karagwe. Hizi zama za hofu na ukisema sana unaweza ukaumia, lakini sisi wengine tuko mstari wa mbele. Ndio maana watu wanajazwa hofu kila sehemu. Hata mwenyekiti wetu yuko ndani kwa sababu watu wana hofu naye, sio kwa sababu ana makosa, kwa sababu watu wana hofu. Wanatengeneza hata chaguzi ambazo haziwapi wananchi nafasi ya kuamua nani awe kiongozi wao. Sisi wengine tutaungana na kila anayesema ukweli na tutasimama naye. Mungu awabariki sana. Pole Baba Askofu, Mungu akubariki sana.
Ningependa sana msiba huu utumike kuonyesha itikadi zetu, lakini swala la uchaguzi, wengine watashiriki kupiga kura na kwenda kuchagua. Wale waliamua kukaa kimya ni haki yao pia na demokrasia, na sisi Oktoba tunatiki. Kwa hiyo kama ukisusa ugali usichukie wenzako wakila. Na Ndio maana nilitamani uongee wewe kabla, ili kama kuna pa kunyosha tunyoshe, kwamba lazima tukubali kwamba wako walioko tayari kushiriki uchaguzi, wako ambayo hawako tayari, na ni demokrasia. Hata mlango wa kanisa imejengwa kanisa la watu 1000, lakini kuna Jumapili wanasali watu 10, watu 20, watu 70, watu 80. Ni utashi wa wale walioamua kwenda kusali na wasihukumiwe kwa haki hiyo. Kwa hiyo wale wa Oktoba tunatiki, hakikisha ile siku tarehe 29 unaenda kutiki. Sasa utatiki wapi? Hiyo ni demokrasia yako, sio ya kwangu mimi. Na chaguzi zipo 2030 tutakuwepo na uchaguzi, wale watakao tayari watashiriki. Na naomba rafiki yangu na ndugu yangu Heche, umri wako bado unaruhusu hata 30 kuna uchaguzi. Baada ya hapo sasa, kwa niaba ya serikali sisi tunakupa pole sana baba, na nimkaribishe sasa waziri wetu aweze kusema machache ili tuachie kanisa nafasi, ibada iishe, tumpumzishe.